Unajiita Mkristo, lakini kila Jumatatu inapofika unalalamika tu. Kama imani yako inafanya kazi Jumapili tu, basi kuna kitu hakiko sawa. Maana imani ya kweli haionekani tu kanisani, inaonekana kwenye namna unavyokabiliana na maisha halisi. Na kama unaanza wiki kwa manunguniko, huenda bado hujaelewa kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Ujumbe huu utakugusa, utakutikisa, lakini pia utakufungua macho. Usiondoke, maana hadi mwisho wa video hii utaelewa kuwa Jumatatu inaweza kuwa siku yenye baraka kuliko zote, ukijifunza kuitazama kwa macho ya kiroho. Kama unaamini kuwa imani yako inapaswa kuwa hai kazini, shuleni, kwenye matatizo na hata asubuhi ngumu, basi jiandikishe kwenye channel hii sasa hivi, bonyeza kengele na tuambie kwenye maoni: nilizaliwa kwa kusudi, si kwa kulalamika Jumatatu. Twende pamoja katika safari hii ya kiroho. Unaposema wewe ni Mkristo, lakini kila Jumatatu inakufanya kuwa na hasira, huzuni au hata kutotaka kuamka kitandani, kuna kitu ndani yako ambacho hakijaeleweka vizuri. Sio kwamba Mungu hakupe nguvu, bali labda haujaelewa kwa nini kila siku, hata Jumatatu, ni baraka. Dunia inafundisha kuwa Jumatatu ni adui, ni mwanzo wa mateso, msongamano, msongo wa kazi na ratiba ngumu. Lakini kama Mkristo, maisha yako hayapaswi kufuata mtazamo wa dunia. Wewe uliitwa kuwa nuru na chumvi ya dunia, na hiyo inamaanisha hata Jumatatu yako inapaswa kuwa na ladha ya mbinguni. Tukisema kweli, watu wengi wanapenda Jumamosi na Jumapili kwa sababu ni siku za mapumziko, ni siku za burudani, kukutana na familia, na kwa baadhi ya watu ni siku pekee wanapomkumbuka Mungu. Lakini Biblia haisemi mpende Bwana siku ya Jumapili tu. Inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote. Na hiyo ni kila siku, kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Kwa hiyo, kama kweli tunampenda Mungu, kwa nini tunaanza wiki tukilalamika? Ukweli ni kwamba watu wengi hawachukii Jumatatu, wanachukia maisha yao. Wanachukia kazi wanayoifanya, wanachukia hali walionayo, wanachukia ukweli kwamba kila siku wanahisi wamefungwa kwenye ratiba isiyoleta maana. Lakini kwa Mkristo wa kweli, hata kazi yenye changamoto inaweza kuwa ibada. Kila dakika ya kazi yako inaweza kuwa sadaka kwa Mungu, ikiwa unafanya kwa moyo safi na kwa heshima. Paulo aliandika, fanyeni kila kitu kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Ikiwa kila kazi tunayofanya ni kwa Bwana, basi hakuna siku mbaya, hata Jumatatu. Lakini kwa nini basi watu wa Mungu bado wanahisi kuchoka, kukata tamaa na hata kukasirika kila wiki inapoanza? Sababu ni rahisi: tumeruhusu dunia itufundishe namna ya kufikiri. Tunaamka tukiwa tumejaa ujumbe wa mitandao ya kijamii, redio na runinga, vyote vinavyosema kwamba Jumatatu ni janga. Hatutunzi akili zetu katika kweli ya Mungu. Hatuingii katika siku mpya tukiwa tumetafakari neno la Mungu, bali tunaanza siku kwa malalamiko. Tunalisahau neno la Zaburi linalosema, siku hii ndio aliyoifanya Bwana, na tuifurahi na kuishangilia. Watu wengi wanafanya kazi kama mateso, si kama huduma. Wanatafuta mshahara tu, si maana ya kile wanachofanya. Lakini Mungu anaweza kutumia kazi yako, hata ikiwa ni kazi ya mikono, ya kawaida au isiyoonekana na wengi, kwa kusudi la kipekee. Musa alichunga kondoo jangwani kwa miaka mingi kabla hajaitwa kuwa kiongozi wa taifa. Yosefu alitupwa gerezani, lakini alibaki mwaminifu hata akiwa mtumishi. Kila siku ilikuwa na maana, hata zile ambazo hazikuwa za kipekee. Hivyo hata Jumatatu yako ya kawaida ya kazi nyingi inaweza kuwa sehemu ya maandalizi ya Mungu kukuinua. Kuna siri moja ambayo Wakristo wengi wameisahau: Mungu hajabadilika. Iwe ni Jumatatu au Ijumaa, yeye ni yule yule. Neema yake ni mpya kila asubuhi. Hivyo hakuna siku iliyo mbali na mkono wake. Na ikiwa Mungu anakupa uhai siku hiyo, hiyo ni ishara kuwa bado ana mpango na wewe, bado kuna kazi ya kufanya, Bado kuna mtu wa kumsaidia. Bado kuna nafasi ya kuishi kwa utukufu wake. Kupinga Jumatatu ni sawa na kupinga nafasi mpya ya kutumika katika ufalme wake. Ni kana kwamba unasema, Mungu, siku hii ulionipa sitaki. Ikiwa umeamka leo na haukutamani kuamka, kama ulihisi huzuni moyoni mwako kwa sababu ni Jumatatu, basi ni wakati wa kuguza akili yako. Badilisha mtazamo wako. Kumbuka kwamba maisha yako hayatahusishwa na siku tu, bali na uaminifu wako kwa Mungu kila siku. Wale wanaomwamini Bwana huwa kama mlima Sayuni, hawatikisiki. Na ikiwa huwezi kuamka Jumatatu kwa shangwe, basi labda sio Jumatatu yenye tatizo, ni moyo wako unaohitaji uponyaji. Wakristo wa kweli huingia kazini wakiwa na mwangaza usio wa kawaida. Wanaingia katika shule, viwanda, maduka au ofisi wakiwa na tabasamu lisilotegemea hali ya nje, bali tumaini lililo ndani yao. Wanajua kuwa wako katika dunia lakini si wa dunia. Hivyo wanapenda hata Jumatatu kwa sababu ni nafasi nyingine ya kuwa mwangaza. Unapofanya kazi kwa bidii, kwa nidhamu na kwa moyo wa shukrani, watu wanamuona Kristo ndani yako. Jumatatu inakuwa madhabahu ya ushuhuda. Lakini tusisahau kuwa hata Yesu alipitia Jumatatu zake. Alilala bila mahali pa kulaza kichwa, alitukanwa, alikataliwa na bado hakulalamika. Alifanya kazi ya Baba kwa bidii, kwa uaminifu hadi mwisho. Hivyo, unapojisikia kuchoka, kumbuka kuwa Mwokozi wako alipitia zaidi, na alifanya hivyo kwa furaha iliyowekwa mbele yake. Vivyo hivyo, tunapaswa kutazama mbele kwenye thawabu ya milele hata tunapopitia Jumatatu ngumu. Kumbuka pia kuwa shetani hataki upende Jumatatu. Hataki uione kama baraka. Anataka uione kama mzigo, ili usione uwepo wa Mungu ndani yake. Anajua kuwa mtu aliyejaa furaha ya Bwana hata siku ya kazi anaweza kuwa tishio kwa giza, anaweza kueneza upendo, kutia moyo wengine na kuleta nuru. Hivyo, unapochukia Jumatatu, fahamu kuwa unampa adui nafasi ya kushinda. Lakini habari njema ni hii: unaweza kuanza upya. Unaweza kuamka Jumatatu ijayo ukiwa umejaa shukrani badala ya malalamiko. Unaweza kusema, asante Bwana kwa siku hii mpya. Najua hujanileta hapa kwa bahati mbaya. Nina kusudi na nitafanya kazi kwa utukufu wako. Hata kama kazi yako ni ndogo machoni pa wanadamu, ni kubwa machoni pa Mungu ukifanya kwa moyo wa ibada. Kuna ushuhuda mwingi wa watu walioguza maisha yao kwa kubadilisha namna wanavyoiona Jumatatu. Waliamua kwamba haitakuwa tena mwanzo wa mateso, bali mwanzo wa neema mpya. Waliamka na maombi, wakavaa imani, na wakatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu, na wakagundua kuwa furaha haiji kutoka kwa kazi, bali kutoka kwa uhusiano wao na Mungu. Walianza kuona kuwa hata kushindwa kwao kulikuwa sehemu ya safari ya utukufu. Kwa hiyo, wewe unayesoma haya leo, jiulize, je, wewe ni Mkristo wa kweli au wa wikendi tu? Je, imani yako inaishi Jumatatu hadi Jumapili au ni Jumapili tu unamkumbuka Bwana? Maisha ya Kikristo si tukio la siku moja, ni safari ya kila siku. Na kila siku, ikiwa ni pamoja na Jumatatu, ni nafasi ya kumpenda Mungu na kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Na siku moja tutasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu ya kila siku tuliyoishi. Usimwambie Mungu ulikuwa Mkristo Jumapili, lakini ulimchukia Jumatatu. Mweleze kuwa hata Jumatatu zako ulizitumia kwa utukufu wake. Weka leo nadhiri mpya kwamba Jumatatu haitakuwa tena adui yako. Itakuwa rafiki yako. Itakuwa siku ya huduma, ya ushindi, ya neema, ya uaminifu. Kwa maana wewe si wa dunia hii. Wewe ni mtoto wa Mungu, na kila siku uliyopewa ni zawadi kutoka kwake. Kama ujumbe huu umekugusa moyoni, usisahau kujiandikisha kwenye chaneli. Hapa tunazungumzia imani kwa njia ya kweli na maisha halisi. Andika maoni yako hapo chini. Je, unakabiliana vipi na Jumatatu zako? Tuchangie mawazo na tukue pamoja.